Vodacom, kazi ni kwako.
Na moja kati ya taarifa kubwa za leo kutokea kwenye entertainment na upande wa Bongo Movie, mwigizaji Nisha ameingia tena kwenye headlines. Unajua mashabiki ni watu ambao huwa wanaongea vitu vingi sana, na hiyo ina create vitu vingi na mpaka kuandikwa kwa story kwenye mitandao mbalimbali. Nisha, mwigizaji wa Bongo Movie, alisafiri kwenda China saa kadhaa zilizopita, na safari zake za mara kwa mara sasa hivi zinaanza kumpa headlines za yeye kuonekana kama anasafirisha ama ni miongoni mwa wale mabinti wa Kitanzania ambao labda wanatumika vibaya kusafirisha magendo au dawa za kulevya na vitu kama hivyo. Hii sio mara ya kwanza kwa watu kuona Nisha anafanya hivyo. I mean, kumweka kwenye headlines za namna hiyo. Kwa sababu Nisha ameonekana kwenda China mara nyingi, ukizingatia warembo wengi wa Tanzania wamekuwa wakikamatwa, kufungwa China kwa sababu ya kutuhumiwa au kukutwa na dawa za kulevya wakiwa wanakamatwa wakiingia China. Mimi nimempata Nisha ambaye sasa hivi amekubali kuongea na mimi kwenye Countdown ya Amplify Exclusive. Yuko China tayari, ameshafika.
Ya, alhamdulillah rabbil alamin, niko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa yote.
Basi watu wanaona zile tripu zako za kwenda China zinakuwa nyingi nyingi, maswali mengi mengi, lakini naamini pia majibu mengi mengi tunayo leo kwenye Countdown ya Amplify.
Hamna shida, hamna shida Millard, niko kwa ajili ya wao, wanahitaji kujua kitu kutoka kwangu chochote kile, niko wazi na wewe utawasaidia kuuliza maswali niweze kuwaletea kile ambacho ninacho.
Uko sehemu gani sasa hivi China?
Nipo Guangzhou,
Hii ni mara yako ya ngapi unakwenda China?
ni mara yangu ya 7.
Mara ya 7.
Yes,
Na tripu zote hizo zimekuwa za shughuli gani?
kwa ajili ya biashara. Mimi ni mfanya tofauti na usanii, pia ni mfanya biashara.
Mfanyabiashara wa
Ni mfanya biashara, nauza nguo, nauza viatu, nywele, dawa za kupungua, na soon inshallah nawafungulia duka zuri nikirudi baada ya wiki kama 2 hivi 3, nawafungulia duka zuri la harusi ili niweze kuwakea mabibi harusi wote wa Tanzania na watu wote ambao wanazaliwa. Litakuwa ni duka la harusi pamoja na duka la birthday.
Ah, umetisha, umetisha sana Malkia wa Nguvu. By the way, unayo ile single ya Malkia wa Nguvu kwenye simu yako?
Yes, nayo.
Ah, umetisha sana. Kabla hujafungua duka jipya hilo, kuna duka jingine ambalo unalo sasa hivi?
Yeah, na Nisha's online business ambayo inauza viatu vya kiume, vya kike, nguo na dawa za kupungua na vitu vingi humu ndani utavipata.
Online. Unaiuza online, hauna duka.
Ila nataka nifanye kitu ni online, mzigo uko store. If you want to come to store, unakuja store, lakini kama unahitaji huduma zaidi, kwa sababu tupo kwa ajili ya wateja, tunakuletea ambapo upo kwa kupiga tu namba zetu za simu 0769 089 812 kama uko Dar es Salaam. Kama uko nje ya Tanzania basi unaanza na +255 769 089 812 basi.
Kwenda kwako China kumekufanya upate maswali mengi zaidi ya haya ambayo nakuuliza. Maana usafirishaji nao siku hizi umechukua headlines sana.
Yeah, mwanzo ilikuwa hivyo. Wengi, I mean, nishai kupata scandal like nimekamatwa na madawa kulevya Hong Kong, kitu kama hiko, lakini nashukuru Mungu walijua kwamba mimi ni mtafutaji na Mtanzania mwenzao, niko nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta. Yaani tupo katika kutafuta riziki. Ni mwanamke ambaye napenda kutafuta, popote ambapo riziki ipo naenda. Sasa hivi nashukuru mashabiki zangu ndo watu wa kwanza ambao wananisupport, wananunua biashara zangu, nao ndo wananishauri vitu vingi sana.
Hizo mara 7 ambazo umeenda China ni ndani ya muda gani au ndani ya miaka mingapi?
Ni ndani ya miaka 2. Yeah, ukiona mpaka mtu unasafiri kila siku kwa ajili ya biashara yako, ujue kwamba inakulipa.
Okay, sasa hivi kuna taarifa kwamba unataka kuhamia China kwa muda.
Sitaki kuhamia China kama kuhamia kwamba kama nyumbani, no. Ila unapoamua kufanya kitu unatakiwa kukijua zaidi kile kitu. Kwa mfano sasa hivi nasomea biashara. Kwa hiyo nimeamua kuja kusomea China ili niweze kuijua zaidi biashara ambayo naifanya. Yeah, kwa hiyo sijahamia moja kwa moja, lakini nipo kwa ajili ya biashara, nasomea biashara. That's all.
Unasomea biashara kwa muda gani?
Ni miezi 3.
Ni kozi gani hiyo?
Nasomea ujasiriamali kwa sababu ndio kitu ambacho nakifanya. Huku ni tofauti na Tanzania. Then nadili sana na watu wa huku, kupanua zaidi wigo wa biashara na kuijua zaidi. Nakuwa narudi kila baada ya week ili niweze sababu nafanya biashara China, lakini nasoma China, lakini nafanya biashara Tanzania, na Tanzania ndo nyumbani. Kwa hiyo lazima nisimamie biashara zangu. Kwa hiyo kila wiki nakuwa narudi Tanzania kwa ajili ya kusimamia vitu ambavyo navifanya na nimeviacha. Ya, ndani ya miezi 3 nakuja China, nakuja Tanzania mara 2 au mpaka 3.
Basi una hela wewe. Una hela, una hela, una hela.
Hauna Millard. Akili tu. Unajua unaweza kuwa na hela nyingi afu kama una akili huwezi kuitumia. Lakini ukiwa na akili anything can happen.
Hivi China mpaka Tanzania safari yako unayopita inatumia saa kadhaa, saa ngapi?
Toka Tanzania mpaka Dubai ni masaa 5. Then kuna kusubiri pale kama masaa 10, 11. Then kutoka Dubai mpaka China ni masaa 6 mengine.
Mwaka jana ulisimamishwa kwa muda mrefu sana kwenye uwanja wa ndege China kwa sababu walikuwa wanapekua sana watu ambao wanatokea Africa, especially Tanzania, kwa sababu ya rekodi ya Tanzania na watu kukamatwa na dawa za kulevya kwenye viwanja vya ndege wakiingia China. Vipi kwa time hii?
Yeah, kwa sasa hivi kwa sababu na document nyingi ambazo zinanilinda kama mfanyabiashara, tofauti na mwaka jana ni kwamba sasa hivi nina visa ya mwanafunzi. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi unakuwa someone else.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa bana. Nakushukuru sana kwa time yako kwenye Countdown.
Haya Millard, nashukuru sana. Asante na wewe kwa kupoteza muda wako kunihoji mimi.